Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Napenda kutoa historia fupi ya mradi wa MV Palm. Mnamo mwaka 2018 serikali ya Uganda kupitia wizara yake ya kilimo, ufugaji, uvuvi ilitangaza zabuni ya ushindani wa kimataifa, yani kwa Kiingereza International Competitive Bidding, kwa ajili ya ujenzi wa kivuko cha abiria na magari. Hatimaye Songoro Marine Transport Limited iliibuka kidedea na kutangazwa kuwa mshindi kati ya makampuni yote kimataifa yaliyokuwa yameshiriki zabuni hiyo. Kivuko cha MV Palm kimejengwa katika ubora wa kimataifa ikiwa ni pamoja na kukaguliwa na kuidhinishwa na shirika la viwango vya ubora wa ujenzi wa meli duniani inayotambulika kama BV, Bureau Veritas. Kivuko hiki kimeigharimu serikali ya Uganda dola za Kimarekani dola milioni 3.3.6 ambazo ni sawasawa na pesa ya Kitanzania shilingi bilioni 7.8 na kina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 500, magari madogo 24 yenye tani 2 na magari manne yenye mizigo yenye tani 34.
The team that is here from Uganda to see that this project is realized. This project has a number of departments and a number of government agencies that is seeing to it that it is realized. The Ministry of Agriculture, as I mentioned, the Ministry of Works and Transport, the Maritime Administration is also here to ensure that the construction goes on well. And then the Uganda National Roads Authority, from UNRA, Uganda National Roads Authority, that's where I belong.
Rai yangu kwa Songoro Marines, tusiishie Uganda peke yake. Tuna nchi kadhaa sasa hivi ambazo ni wanachama wa DRC. DRC, wanachama wa EAC. DRC Congo nao ni wanachama mpya, na kule wanatumia njia za maji katika huduma mbalimbali. Tutajaribu kuongea na wenzetu ambao wako ubalozi wetu DRC waweze kusaidia kuona fursa zaidi zinapatikana pia kwa nchi zingine za Afrika Mashariki. Nafikiri DRC itakuwa soko zuri sana kwa Songoro Marines kuendelea kwa sababu kuna ziwa Victoria, kuna ziwa Tanganyika, lakini kuna ziwa Kivu, na hiyo sio DRC peke yake, hata Rwanda, Burundi na Uganda ambao tayari imeshaanza, hata jirani zetu hapa Kenya, kwa sababu tuna ziwa Victoria.
Ndugu zangu wageni waalikwa, kwa niaba ya serikali ya mkoa naomba niwahakikishie kivuko cha MV Palm kimejengwa katika ubora wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuthibitishwa, kuidhinishwa na shirika la ukaguzi wa meli duniani lijulikanalo kama BV, Bureau Veritas. Kwa hiyo sio kwamba kimejengwa tu kwa kawaida bila kuwa na kigezo. Katika uundaji wa vyombo mbalimbali duniani ziko bodi zinazosimamia ubora wa kimataifa katika vyombo hivyo. Kwa hiyo chombo hiki kama nilivyosema hapo juu kimekidhi vigezo vyote. Ndugu wageni waalikwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kuwawezesha wawekezaji wa ndani kama vile Songoro Marine Transport Limited na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara na reli zinazounganisha nchi yetu na nchi tunazopakana nazo ili kurahisisha shughuli za uwekezaji na ufanyaji wa biashara za mipakani na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini, ikizingatiwa kuwa Tanzania imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda ambao unahitaji sana fursa za masoko ya kikanda na kimataifa pia. Na kuthibitisha hilo, katika miradi mbalimbali ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuipatia kampuni hii ina thamani ya fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 25. Kwa hiyo tuipongeze serikali yetu kwa kuwakumbuka kampuni ya Songoro.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.